Kwa dakika 2.
Dakika 2. Mimi Yes.
Hapo utakuwa umesaidia wengine.
Mimi kwa majina naitwa Matthew Mbia. Yangu ni machache sana. Mimi sikulangi nyama. Thank you, members. Bunge power. Kwa majina naitwa Matthew Mbia. Yangu ni mawili tu ama matatu. So mimi ni mambo ni mawili. Mimi nasema hivi, ndugu zangu, mimi Spika amesema vizuri, sisi wote ni Wakenya na hii shida inatukuza sisi, inakuza kila tribe. Na ukienda supermarket haisemi huyu ni Kikuyu ama huyu ni Mjaluo ama huyu ni Mkisii, sisi wote tunaingia hapo. Point yangu number 1. Mimi nasikia ndugu zangu wameongea ati Gen Z, Gen Z. Tembea na nikitembea ile mimi nasikia majority wale watu wanaongea hata si Gen Z. Watu wamekasirika na hii serikali inaitwa Samuel Ruto. 2027, 2027, huyu Ruto anasema Gen Z wanasema must go. Gen Z ni wa pili kusema Ruto must go. Shosho ule mimi amenisaa. Shosho ule mimi amenisaa. Hajaridhika na hii government. Ile pesa ilikuwa napata, ile serikali ilikuwa imepeana pesa ya wasee wapati. Ule shosho analia apati hiyo pesa. Ya mwisho, Ruto amecheza kati mbaya. Angalia vile Kibaki alikuwa anafanya kazi. Watu walikuwa wanauliza Kibaki ako Kenya hii kweli president? Yeye anaonekana ndio akifungua mradi. Lakini president wa tumechagua akae kwa ofisi afanye kazi, anazunguka all over country akiwa kwa gari tu. Atafanya lini kazi? Eh? Sisi hatutaki campaign, sisi tunataka president tufanye kitu, tuseme hii kitu amefanya. Amefungua mambo nyingi. Afadhali afanye vitu moja, 1 2 3, tuone amefanya hii. Amefungua vitu 100 lakini hakuna kitu amefanya hata mmoja. Nothing. Yaani vitimbi tu anatembea. Ya mwisho namaliza, bwana Spika. Ruto ameona akichukua Mheshimiwa Raila. Mimi naheshimu Mheshimiwa Raila sana. Mimi namrespect. Lakini unaweza fanya vitu for 50 years kwa one week kuharibia. Unaweza fanya vitu nzuri for 50 years lakini one week kuharibia. Ruto ameona akichukua Raila atagain, lakini ndo amepoteza kabisa. I rest my case.
Thank you very much for